Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linawashikilia watuhumiwa wawili kuhusika na taarifa iliyosambaa katika mtandao ya kijamii ikieleza kunusurika kuuawa, kutekwa na kupigwa nyundo kichwani kwa raia mmoja wa kigeni aitwaye Susan Mary Shawe mwenye umri wa miaka 75, raia wa Afrika Kusini. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Sakapo Justine Masejo amesema kuwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 muda wa saa 3 kamili asubuhi huko maeneo ya Njiro Block C1 katika halmashauri ya jiji la Arusha, Susan Mary Shawe alishambuliwa na watu waliotumwa na wakili Kamar Varilian mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni wakili wa kujitegemea kwa nia ya kumtoa kwa nguvu kwa madai ya kutolipa kodi ya nyumba. Sakapo Masejo ameeleza kuwa jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watuhumiwa wawili katika tukio hilo la kumshambulia raia huyo wa kigeni ambao ni Kamara Varilian mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni wakili wa kujitegemea na Benjamin Paul mwenye umri wa miaka 19, dereva pikipiki yaani bodaboda. Vilevile amefafanua kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na mara baada ya upelelezi kukamilika, taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesisitiza kufuata sheria na kanuni katika utekelezaji wa majukumu ya kazi. Sambamba na hilo, limetoa rai kwa baadhi ya waandishi wa habari kufanya uchunguzi wa taarifa zao na kujiridhisha kabla ya kuzitoa ili kuondoa taharuki kwa wananchi na wageni wanaofika katika mkoa wa Arusha. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.